Injinia lazima awe na ramani, ramani yake ipite kule. Kwa nini anakuja kupita kwenye barabara yetu ya mtaa? Tungeamua kujenga mpaka kwenye barabara, ile karavati ingepita juu ya barabara. Haiwezekani. Warudi kwenye ramani yao inayosoma ya manispaa.
Mtaro gani hata kama watatuwekea yani unatoa mguu tu kwenye mtaro.
Hapo maji tu hajawekewa njia hivyo. Leo hiyo hawaja kuchimba hapa inakuwaje sisi?
Inawezekana?
Hatukubali. Hela zenyewe tumekopa sisi, bado hatujalipa ambao hujaubombolea.
Mikopo ya kausha damu.
Haka. Hatutaki. Ni mkurugenzi aje, kama ni diwani aje.
Nyumba tumejenga hizo kwa mikopo ya kausha damu.
Ehe, mpaka sasa tunakonda.
Ndio hiyo mikopo shikadera inasema na wabunge kwa ajili tupate vibanda vya kulala na watoto.
Leo hii tunataka mtulaze nje, inakuwaje? Haiwezekani.
Hawajajua madhara mfereji huu, maji
Ndio hapo
Maji ni mengi mno hapa,
yaliyokuwa yanapita hapa.
mengi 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 sana.
mengi mno.
Tunaamka usiku kuanza kusikilizia nje huko.
Wameona njia ndio hii tu.
Na hapa sio mara ya kwanza. Hapa palishatokea jamani, maji maji maji, tukajizibaziba asituathiri. Tukakwazana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mtendaji aliinuka na timu yake akasema hapana, hapa makazi ni mengi mno.
Sasa
Bora pale nyumba ni moja tu maji.
Diwani mwenyewe alikuwepo.
Walisuluhisha vizuri, maana hapa karavati alikuwekwa, likaenda kuwekwa pale. Sasa leo imehusu tena nini hapa?
sasa maji yote yavunwe yapelekwe kule kwenye karavati. Wakachimbe pale karavati dogo ile watoe weke kubwa.
Watu zaidi ya 1000 tuko huko.
Tuko zaidi ya watu 1000.
Watoto wetu waishije?
Wanataka tu kama bata labda tu tunaogelea.
Sisi tuna akili, watoto waishije?
Wananchi wa mtaa wa Yespa kata ya Kihonda manispaa ya Morogoro wamezuia ujenzi wa barabara iliyopo katika mtaa huo kwa madai kuwa mtaro unaojengwa katika barabara hiyo umeelekezwa kwenye makazi ya watu wakihofia kukumbwa na mafuriko nyakati za mvua. Ayo TV na millardayo.com imefika katika mtaa huo na kushuhudia wananchi hao wakiwa wamekaa ndani ya mtaro huo ili kumzuia mkandarasi kuendelea na ujenzi.
Mkazi wa Yespa. Tunalalamika kuhusu ile karavati. Injinia ramani inasoma upande ule kule. Kwa nini waje tuchimbie katika mtaa wetu? Haiwezekani. Hapa ndio wanatuletea maafa katika mtaa wetu. Karavati inasoma kule, inakuwaje waje tuwekee huku? Hatuwezi kukubaliana nalo hapa, kazi haiendelei mpaka viongozi wafike. Kazi isimame. Watupe, kwa nini waache kuchimba kule waje tuchimbie kwetu? Sisi tumejenga, tumeacha barabara ya kupita. Kama kuna moto, kama kuna ajali, hata tungejenga mpaka barabarani. Haya makaravati yanakuja kupita juu ya barabara.
Kwa jina naitwa Tausi Karanda, mkazi wa mtaa wa Yespa mpakani baina ya Kilimanjaro na Yespa. Tuko hapa kwa sababu ya malalamiko ya karavati. Eneo letu ni eneo korofi sana kwa maji kabla hatujawekea karavati. Sasa tunaweka karavati, haya ni maafa. Tunaiomba serikali yetu sikivu iangalie mazingira mengine ya kulihamisha ile karavati kwa eneo hili ambalo sasa hivi watu tuko ni wengi, yatatokea maafa. Walikuja kutuletea maafa hapa, pole za maafa kwa mvua zilizopita. Karavati ilikuwa lipo. Je, sasa tunawaomba viongozi wetu kuanzia wa chini hapa mpaka wa juu. Eneo hili bado lina nafasi kwenda mbele huku. Watafute mahali ambapo ni padogo, pana nyumba ya mtu mmoja tu, watumbukize maji yaende kwenye bonde zaidi kuliko mtaa ambao tayari umeshasheheni nyumba. Leo nataka tusimbie, japo wanatuambia si itakuwa na mtaro. Mtaro, nyumba yangu iko hapa, mtaro uko hapa. Mtoto atatokaje? Mimi nina akili, mtoto atatokaje? Na maji yakijaa kimo hiki hapa. Hii ni hatari. Viongozi tunawatafuta tangu saa 12 tuko hapa barabarani tulivyoona hii kazi jana inaanza. Simu hawapokei, tumekwenda mpaka kuwagongea milango hawafungui. Walipokuja kupatikana huko serikali ya mtaa wanasema nendeni kwa diwani. Mpigieni simu diwani, wasema namba simu zao sisi zimezimika wao. Tunaomba serikali itusaidie. Itusie kilio chetu, tuhurumie wananchi, tutakufa hapa. Ile ni eneo korofi mno. Hatukatai mradi, mradi ni mzuri kwetu. Lakini watu angalie hali zetu za maisha yetu.
Mradi kuweka karavati sehemu isiyo sahihi. Sehemu ya awali inaonyesha kule, wale wa kule wamekataa. Kwa nini si tuwekewe hapa? Na eneo hili ni barabara ya mtaa inayotegemewa na wakazi zaidi ya 200 300. Unavyokuja kuweka karavati, sisi tutumie barabara ipi kwa mambo ya dharura? Mgonjwa akaumwa, gari itaingiaje? Nyumba inawaka moto huko, gari ya moto itaingiaje huko? Kwa hiyo sisi tumekaa hapa tunataka warudishe pale mwanzo ilipotakiwa karavati ipite, sio hapa. Kwa sababu wakituwekea hapa wanatufungia sisi mtaa, tutakaa wapi? Tutapita wapi? Maji yanapita maji ya kawaida yanapita zaidi ya kiunoni. Hayana karavati. Sasa hivi unaweka karavati yatapita wapi? Yatafika wapi? Kwa hatutaki.
Diwani wa kata Kihonda Mheshimiwa Hamisi Kirongo amesema kuwa wananchi hao wanapaswa kwenda kutoa malalamiko yao katika sehemu husika badala ya kumkataza mkandarasi kuendelea na ujenzi, kwani hiyo ni kinyume cha utaratibu.
Basi kikubwa hapo cha kufanya, ndio maana nikasema kuna kamati.
Ndio.
Kamati ikisha kuwepo tayari anaitwa injinia wa halmashauri.
Ndio.
Injinia wa halmashauri anashirikiana na hao wakandarasi wa barabara, wanaangalia hiyo ramani, wapi kunafaa kupitisha maji, sababu njia za maji zinafahamika kabla ya barabara.
Ndio. Ndio.
Kabla ya barabara njia za maji zinafahamika. Kwa hiyo sitegemei kuona kwamba kubadilishwe sehemu inayotakiwa kupita yapite sehemu nyingine. Sijui, maana maji huwa yanafuata mkondo wake. Sioni sababu ya kubadilisha mkondo huo wa maji. Kwa hiyo vinginevyo wataalamu watuambie, na wakishatuambia tayari wataalamu lazima tukubaliane na wananchi wa sehemu hii. Tunachokifanya hapo, nitawasiliana na wenyeviti wa huo mtaa ili nimwite injinia wa halmashauri afike eneo la saiti, kisha na wananchi wawepo, tufanye.
Ndio. Ndio.
Na tumeshafanya hivyo magereza. Magereza niliitisha kikao kikubwa tu, tukaingiza kwenye maandishi. Tumeingiza kwenye maandishi na maandishi ya wakandarasi wanayo, na pale magereza wamebaki na maandishi haya wananchi wa pale. Kwa hiyo huwa tunafanya hivi.
Tumejaribu.